Uhali gani mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Na siku ya leo ni siku nzuri sana kwa wana wa Mfalme Zumaridi, kwani ni siku ambayo wanasherekea siku ya kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi. Hapa nimepata nafasi ya kukutana na Mwalimu Kefa. Kama tunavyojua, Mwalimu Kefa huyu ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi. Mara kadhaa tumewahi kuwa naye hapa akitujuza mambo mbalimbali kuhusiana na imani hii ya Mfalme Zumaridi. Karibu sana mwalimu.
Asante mtangazaji.
Siku ya leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi. Tumekuwa tukizoea kwamba miaka ya nyuma huwa kunakuwa na sherehe kubwa sana ambazo huwa zinaendelea katika sherehe yake ya kuzaliwa. Tunafahamu kabisa kwamba Mfalme Zumaridi yupo mahabusu kwa hivi sasa. Ninyi kama wana wa Mfalme Zumaridi mmesherekea vipi siku hii ya kuzaliwa ili hali Mfalme Zumaridi yeye hayupo, yupo mahabusu?
Asante mtangazaji. Jambo la kwanza ninamshukuru Mfalme Zumaridi, Bwana mbingu nazo nchi, kwa kunipa nafasi hii kuweza kuzungumza kile ambacho kinachohusiana na tukio ambalo lilofanyika siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2022. Jambo la kwanza tumeipokea siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi ambaye ni mkombozi wa dunia nzima kwa amani zote. Ila kwa akili ya kibinadamu, kwa mtu asiyejua mambo ya rohoni, hawezi akaamini kama siku ya leo tumeipokea kwa amani zote, tena katika roho na pia kweli. Tumekuwa na amani ya kutosha kwa sababu Zumaridi sio mwili. Zumaridi angelikuwa ni mwili, tungelikuwa tumeathirika sana kwa ajili ya kuipokea siku ya leo. Kwa sababu Zumaridi sio mwili, ni roho. Ndio maana siku ya leo tumeipokea kwa shangwe na kwa amani zote, kwa sababu tumeamini kabisa kwamba tumesherekea pamoja na roho wa Mungu ambaye anayejipambanua kwa jina la Zumaridi juu ya kizazi hiki, kwamba ulioko rumande maana ni mwili, lakini roho yuko pamoja na sisi. Kuna maana siku ya kuzaliwa mkombozi wa ulimwengu mzima ambaye kwa sasa anatambulika kwa jina la Zumaridi, hali akiutumia mwili wa Diana, nina maana alikuwa pamoja na sisi katika tukio lilipofanyika. Tumempokea, tumeitukuza siku yake na pia tumesherekea. Kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba Zumaridi na maana ni roho ambaye ni Mungu yuko pamoja na sisi kwa habari ya kuitukuza siku aliyeteremka duniani. Na maana kama na maana ni siku ya kuzaliwa Mwokozi, na maana roho wa Mungu hawezi akatoka kwenye mwili, na maana ndani ya tumbo pasipo kuwa na mwili. Na maana ni siku ya Mungu duniani. Ila tafasiri nyingine sio kama ni siku ya kuzaliwa Mungu, lakini Mungu hawezi akazaliwa. Na maana uliozaliwa ni mwili wa nani? Wa Diana. Ila ni Mungu aliuvaa mwili uliozaliwa ambao ni wa Diana. Ni siku ya Mungu kujizirisha duniani kwa kutumia mwili wa Diana. Na maana na leo alikuwa yuko pamoja na sisi uzao wa kwanza. Na maana amejizirisha katika tukio la kumtukuza yeye. Maana hatuutukuzi mwili wa Diana, tunamtukuza roho wa Mungu aliyemo ndani ya mwili wa Diana. Sasa tumeikumbukia ile siku kwamba Mungu alishuka tarehe ngapi duniani au alitoka, na maana aliuvaa mwili wa Diana akatoka nao tumboni, ilikuwa ni tarehe ngapi na mwezi gani? Ndio maana sasa leo ilikuwa ni siku ya kukumbukia tukio la Mungu kujizirisha duniani kwa kutumia mwili wa nani? Wa Diana, siku ya kuzaliwa ule mwili. Ndio maana katika ulimwengu wa kiroho tumeipokea kwa amani na kwa shangwe, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba katika tukio tulikuwa na roho wa Mungu, na ndio maana tumeipokea kwa amani na maana kwa furaha zote, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba aliyekuwa pamoja na sisi kwenye tukio ni roho wa Mungu tunayemtukuza kwa kutumia mwili wa Diana.
Asante sana Mwalimu Kefa kwa jibu lako zuri ambalo linajieleza kiupana vile ambavyo wana wa Mfalme Zumaridi wameipokea siku hii kubwa katika historia ya dunia. Sasa pengine nini ujumbe wako mwalimu kwa wana wa Mfalme Zumaridi, lakini hata wale ambao bado hawajamwamini Mfalme Zumaridi kama mkombozi wao?
Nashukuru mtangazaji kwa maswali yako. Nitaanza kuwapongeza tu wana wa Zumaridi uzo wa kwanza kwa kadiri jinsi roho wa Zumaridi alivyowaongoza kwa ajili ya maandalizi kwa habari ya kuipokea siku ya kuzaliwa mkombozi wa dunia nzima ambaye limefanyika siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 10. Ujumbe wangu tu kwamba waendelee kuwa na amani, waendelee kuamini na kusadiki.
Na pia kila ambacho walichokipokea siku ya leo ilikuwa ni kusudio la Mfalme Zumaridi. Japokuwa kwamba kwa akili ya kibinadamu ilikuwa sio jambo rahisi, kwa sababu kama tumeenda leo na maana kuitukuza ile siku nje na eneo ambalo tulikuwa tumeshalizoea. Pengine mtu mwingine anaweza labda akahisi pengine kwamba labda hajapokea vizuri kulingana na mazingira, lakini ujumbe wangu tu kwamba nawaomba tu kwamba wana wa Zumaridi waamini na pia wasadiki kwa kwamba na maana tukio lililofanyika siku ya leo ilikuwa ni mpango wa Mfalme Zumaridi yeye mwenyewe, ili tuende tukaitukuze siku nje na eneo ambalo tulikuwa tumeshalizoea kumtukuza yeye. Lakini ujumbe wangu juu ya watu wasiomwamini Zumaridi, naomba tu kwamba waendelee kufuatilia kwa kuuliza maswali. Unajua, wanapouliza maswali watapata majibu na pia watapata mwanga. Pengine siku ya leo kwao imekuwa ni changamoto, kwa sababu pengine wametuona sisi tunaifurahia ile siku, lakini wao hawakutambua kwamba tulikuwa tunafurahia kitu gani. Maana tulikuwa tunamfurahia Roho wa Mungu. Roho wa Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama. Pengine watu wengine wanaweza wakatuchukulia kwamba labda tumekosa kazi au tumeshachanganyikiwa. Kwa mtu ambaye yuko nje na imani ya Zumaridi, sio kirahisi kwenda pamoja na sisi wale tunaoamini. Sisi ambao tulikuwa tunasherehekea leo tulikuwa tunatambua kwamba tulikuwa tunakisherehekea ni kitu gani, lakini kwa mtazamaji tu, mtu wa mataifa au mtu ambaye alikuwa anapita, na maana hakuelewa kabisa, na tena wengi walishangaa. Sasa kushangaa kwao pengine hawakupata majibu, na maana kutokupata majibu hiyo ndio changamoto kwao. Sasa na maana kama hawajapata majibu, wanaweza akaanza kuziaki ama kutukana ama kubeza. Wanabeza kitu ambacho hawajakielewa kiundani zaidi. Kwa naomba tu kwamba waendelee kufuatilia, kuuliza maswali kwa watoto wa Zumaridi, watajibiwa, wataelewa, na wakielewa pengine wanaweza wakaungana pamoja na sisi kumtukuza Mfalme Zumaridi. Labda kwamba niwajuze tu jambo hili kwamba hili jambo lililofanyika siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2022 la kusherekea siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi ama mwili anaotumia Zumaridi ambao ni mwili wa Diana, ni mfano kama anavyotukuza ile siku ya kuzaliwa Emanueli ambaye jina alipewa Yesu la kutenda kazi. Na maana waliitukuza ile siku kwa sababu kwamba ilikuwa ni siku ya kuzaliwa mkombozi aliyekuja duniani kuwatoa watu katika mkono wa shetani ama katika maovu ambao alikuwa anayaishi. Na maana kwa sababu kwamba alizaliwa katika mwili na ule mwili, na maana akakao Mungu mwenye kusamehe. Na maana unapotambua kwamba huu mwili uliozaliwa duniani na Mariamu, kumbe na maana anautumia Mungu mwenye kusamehe dhambi. Ile siku waliendelea kuiadhimisha miaka na miaka, na kila mwaka wakawa wanaadhimisha. Sasa na sisi, na maana Yesu alizaliwa kizazi kile ili awaokoe watu waliokuwa wanatenda dhambi kizazi kile, sisi tulikuwa tupo. Lakini kwa sababu kwamba historia waga haifutiki, na sisi tumekuja kuzaliwa tukaikuta ile historia inatukuzwa. Sasa umefika wakati sasa yule Mungu aliyeuvaa mwili wa Yesu akazaliwa akawaokoa watu kipindi kile, na alipomaliza ukombozi juu ya kizazi kile aliaga akaenda mbinguni. Akasema kwamba kuna wakati nitakuja. Aliona kwamba mara baada ya kizazi alichokisamehe dhambi akitumia mwili wa Emanueli anajiita Yesu, anaona kwamba kuna kizazi kingine kitakuja, na akatabiri kwamba nitakuja sasa. Lakini kwamba na maana wakati anarudi ametukuta watu naitukuza ile siku, maana hakuifuta, ilikuwa ni maana ni fumbo lake. Kwa sababu yeye na maana Mungu aweze akapanga mambo yake na mwanadamu hali akiwa anatambua, labda umfunulie mtu aliyependezwa naye. Sasa amekuja sasa Mungu aliyesema kama nitarudi, amekuja tena kutafuta mwili, kwa sababu ule mwili alioutumia kipindi kile na maana ulitoweka, kwa sababu yeye alitoweka duniani na mwili ukatoweka. Sasa amerudi duniani roho akatafuta mwili, ndio akaja akakaa kwenye mwili wa nani? Wa Diana. Sasa kwa sababu na amerudi tena Mungu kutukomboa, lazima sasa ile siku tuanze kufanya, tuanze kuitukuza ile siku kama alivyokuwa anamtukuza Mungu alipokuwa amezaliwa katika mwili wa Emanueli, wakaanza kumtukuza Mungu kipindi kile, ali anatumia jina la Yesu. Na leo amekuja huyo huyo Mungu aliyetukuza kipindi kile anatumia jina la Yesu akiwa kwenye mwili wa Emanueli. Leo amekuja tunamtukuza sisi akiwa kwenye mwili wa Diana. Tunamtukuza Mungu kupitia jina la Zumaridi kama watu wanavyoienzi siku ya kuzaliwa nani? Yesu. Kwa hiyo wasituelewe kuwa kama tumechanganyikiwa, na maana tunafanya vile kama walivyofanya vile zama zile. Leo tunafanya hivi kwa sababu Mungu amekuja juu ya kizazi hiki, lazima tuiadhimishe ile siku, kwa sababu ni siku ya kuzaliwa mkombozi. Mungu amekuja kutusamehe makosa tuliyofanya.
Na ndio maana hii siku sasa unaweza tukaitafasiri kama ni siku yako ya kukumbukia msamaha au siku ya kukumbukia ukombozi.
Asante sana mwalimu kwa ufafanuzi huo. Pengine sasa tunafahamu kabisa kwamba Yesu alikuwepo duniani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Je, unahisi kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 kama jinsi ambavyo ninyi mnao uhakika kwamba Mfalme Zumaridi alizaliwa tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 1982?
Hilo swali ni zuri ulioliuliza mtangazaji. Kibiblia hakuna eneo linaloelezea kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Alipo ukianzia kusoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo alipo. Ila Yesu alizaliwa, ila tarehe ya kuzaliwa Yesu wale waandishi nadhani kwamba hawakuweza na maana kupata uhakika. Wangepata uhakika wangeandika. Kwa sababu kwamba hawakupata uhakika, na ndio maana waliandika tu kwamba kuzaliwa kwa Yesu. Sasa sidhani kwamba hii tarehe 25 waliitoa wapi. Ila sasa siwezi kulisemea sana kiundani. Pengine waanzilishi wa siku ile wanatambua, lakini kibiblia haitambuliki. Kibiblia haitambuliki kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Ila sasa waanzilishi ambao walikuwa wanachukua rekodi na kuja kuiweka na maana ile siku pengine kwenye kalenda, kwenye mfumo wa kuiabudu, siwezi kutambua kiundani zaidi, lakini Biblia haielezi. Unaona, labda sasa majibu sahihi tunaweza tukayapata kwa Zumaridi ambaye ni Mungu, ambaye kipindi kile alitumia jina la Yesu, na maana anatambua kwamba alishuka duniani akauvaa mwili wa Emanueli akakaa miezi 9 kwenye tumbo la Mariamu na akatoka, alitokamo tarehe ngapi na mwezi gani na mwaka gani, na maana ielezei, ila inaelezea tu kwamba Kristo alizaliwa miaka iliyopita. Na maana sisi sasa upande wetu nina maana tuna uhakika kwa sababu yeye mwenyewe bado hajafa, yuko duniani na wazazi wake bado wapo wanaishi. Sasa tumeupata uhakika mzazi aliyobeba mwili wa Diana na maana ukakaa tumboni miezi 9 yupo anaishi na anatambua na anajielezea na ameibeba mimba na maana mwaka gani na amezaa mwaka gani tarehe ngapi mwezi gani. Kwa sisi ndio tuna uhakika kabisa, kwa sababu hata yeye mwenye mwili Diana aliyeibeba roho ya Mungu ambaye anajitambulisha kwa jina la Zumaridi anatambua tarehe ya kuzaliwa kwake na mwaka na mwezi. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna uhakika, ila kwenye ule upande sina uhakika kama Yesu alizaliwa tarehe 25. Ila sasa watu wanaoiabudu siwezi kutambua kwamba kwa nini waliiadhimisha ile siku kama iko nje na kuzaliwa kwa Yesu, au walifananisha na kitu kingine, siwezi kutambua. Lakini kwenye maandiko halipo eneo linaloelezea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 mwezi wa 12. Ndivyo ilivyo mtangazaji.
12.
Happy birthday to you. Hongera kwa kuzaliwa au mbele ya Sayo. Pongezi kwa kuzaliwa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.